Mimi nilipokuja 84
When I came in 1984,
Disemba hiyo, nilihubiri wiki 10.
that is December, I preached for 10 weeks.
Christmas ikaingia.
Then we go to Christmas.
Nikaingizwa jikoni moja kwa moja.
I was taken to the kitchen straight away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa sababu nilikuwa nimetoka mahali pa kupika.
Not because I came from the kitchen where I was coming from.
Hapana.
No.
Kulionekana kuna kazi pale ndani nawezana nayo ya mizigo.
It was in there's work inside there that I'm able to carry the luggages.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaingia pale niwaletee sukari, viazi, maharagwe, mafuta.
I go to the kitchen. I bring them sugar, potatoes, beans, cooking oil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapishi wenyewe wako.
The cooks were there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama kumetatizika naweza ingia hapo.
If they are complicated anyway, I could intervene.
Lakini sikuingia kwa hilo.
But I never go to that extent.
Niwasimamie.
I managed them.
Na tulikuwa tunafanya kazi wa karibu wahubiri wote wa dada
And we're working all the female preachers
na wazee wa kanisa watatu hapa.
and 3 church elders who are here.
Wakati wa ibada ikifika, wao walikuwa wanakuja kanisani, lakini mimi siruhusiwi, nabaki kule kule.
During the service when it comes, they used to come to church, but I'm not allowed to come to church. I remain in the kitchen.
Na nikawa nafurahia sana.
And I was so much happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilifurahia sana.
I was so much happy.
Sikuwa na matatizo na hilo.
I never bothered with that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza nimeingia hapa.
And that was my first time when I came here.
Kwa hivyo unakaribishwa, si lazima uwe umeanza kufanya hiyo shughuli.
So you're welcome. It doesn't mean you are doing that work.
Wewe njoo tu.
You just come.
Utakosa kazi ya kufanya hapa
You won't miss something to do inside here during the crusade.
wakati wa mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.